Neno la Bwana.
Mheshimiwa sana Padre Prince Reginald, ambaye ni sababu yetu ya kuwa hapa siku ya leo, waheshimiwa mapadre, mashemasi, waseminaristi, watawa wa kike na kiume, wazazi wa Padre Prince, ndugu jamaa na marafiki mlioko hapa, Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Leo ni siku ya furaha kubwa, ni siku ya kumpa Mungu shukrani kwa sababu ametupatia kuhani ambaye ameongeza wafanyakazi katika shamba la Bwana. Ni furaha kubwa kwa parokia hii ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwani padri huyu ametoka kwenye parokia yenu. Ni furaha kubwa kwa shirika la Roho Mtakatifu, kwani padri huyu anaongeza idadi ya watendakazi katika shirika letu. Ni furaha kubwa kwa marafiki wote wa kutoka mbali na karibu, kwa sababu padre wetu atakuwa mwombezi wetu wa daima na anatupa baraka. Tunashirikiana kumshukuru Mungu pamoja naye. Hii ni misa yake ya kwanza, ni ishara ya mapendo yake ya kwanza kwa Kristo. Baba Mtakatifu Francis aliwahi kuwaambia mapadre, "Padre, kumbuka daima mapenzi yako ya mwanzo na Kristo." Ishara ya unyenyekevu na mapenzi ya Padre Prince kwa Kristo, hakuna zaidi ya kumtolea sadaka hii takatifu ya misa. Kwa hiyo Padre Prince, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kusali pamoja nawe na kumshukuru Mungu pamoja nawe katika siku hii ambayo unamshuhudia Kristo na upendo wake kwako, lakini pia upendo wako kwake. Tumpigie makofi na vigelegele. Tunaamini kwamba Mungu atakutia nguvu katika maisha yako yote, uweze kumshuhudia Kristo kwa sakramenti zake na hata sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Shauku ulio nayo katika ibada hii ibaki hata mwisho wa maisha yako, kama ayala aivioneavyo shauku vijito vya maji, ndivyo hivyo utakavyokuwa unamwonea shauku Kristo ambaye anakupenda, amekuteua kati ya watu kwa ajili ya kumtolea dhabihu na sadaka hii takatifu ya misa, kuihudumia jamii. Ayala akikosa maji huwa ananuka vibaya. Ni mnyama pekee ambaye akipata kiu anatoa harufu mbaya. Ukikosa kiu ya Kristo, sidhani kama utatoa harufu nzuri. Sisi wote tunaalikwa tuwe na kiu ya Mungu, tuwe na hamu ya Mungu, ili tuweze kupata manukato, harufu nzuri ya kuvuta watu wengi waweze kumwendea Bwana. Padre Prince amekuwa na mfano huo wa kukaa karibu na Kristo kama mti ulioota karibu na vijito vya maji, ukapata afya ya kiroho, ikampa nguvu, akasafiri mpaka saa hii ambayo tuko naye katika misa yake hii ya shukrani.
Padre Prince alivyoniomba nije niseme maneno haya ambayo ananipa niseme kwa ajili yake, kwa badala yake hapa mbele yenu, nilimuuliza, unataka niseme nini? Niwaambie nini marafiki zako? Niwaambie nini mapadre wa urika wako, wazazi wako na watu wote ambao tutakuwa tunasali pamoja ibada hii ya shukrani? Alinikumbusha kwamba nilivyokuja Tengeru Boys, shule ambayo ni ya shirika la Roho Mtakatifu iko kule Arusha. Alikuja akiwa kijana mdogo kwenye shule hiyo ya shirika, akawa anasoma na akanikumbusha jinsi ambavyo tulimpokea. Nikapata picha ya Prince aliyekuwa amekuja form 1, alafu na Prince ambaye anataka nikahubiri misa yake, alafu Prince ambaye namwambia baba padre. Na wakati ule akija form 1 alikuwa anaiangalia kwa mshangao. Padre Prince, nakupongeza kwa uvumilivu wako, na kupongeza kwa juhudi zako, na kupongeza kwa kutokuchoka na kumpenda Yesu wa Ekaristi na kupenda kanisa. Asante sana baba, karibu. Aliniambia niwaambie maneno haya: mimi ni nani na nyumba yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa nilipo sasa? Anamshangaa Mungu kwamba yeye hakuwa bora kuliko watu wengine. Yeye hakuwa sio kwamba Mungu amemchagua kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo alikuwa amenishirikisha. Yeye anamshangaa Mungu amemteua kati ya watu kwa kumfanya kuwa kuhani, si kwa mastahili yake. Akatumia maneno haya ya Nabii Daudi, anasema ni Mungu tu. Mungu, hakuna Mungu kama huyu ambaye alimteua na kumleta mpaka hapa. Kwa hiyo ndiyo maana siku ya leo anawiwa kumpa Mungu huyu shukrani, ili kwa pamoja tuweze kumtolea shukrani hiyo kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Mungu. Mimi ni nani? Umeniinua mpaka hapa nilipo. Padre Prince aliwashukuru wazazi wake tukiwa pamoja naye kwamba wazazi wake walimuona mdogo, na wakati anawaambia vitu ambavyo angependa kufanya katika maisha hawakumkatisha tamaa, walikuwa wanamsindikiza bila kumgusa, bila kumwambia acha au bila kumwambia nenda, wanamwacha anaamua peke yake. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba Prince ni mteule wa Mungu ambaye atatuhudumia, atahudumia kanisa, atahudumia watu wa Mungu kwa roho mmoja na moyo mmoja. Prince, tupigie makofi kwa vigelegele. Kama Nabii Daudi, Mfalme Daudi alivyotaka kumjengea Mungu nyumba baada ya kugundua kwamba Mungu alikuwa amempa vitu vingi pamoja na kwamba hakuwa anastahili. Daudi alifikiri atampa nini Mungu? Mungu nzuri iliyopambika. Lakini Mungu akamwambia hapana, wewe hutanijengea nyumba. Nimekuteua katika kundi ukichunga kondoo, nimekuleta mpaka hapa, mimi nitakujengea nyumba. Na ahadi nyingi ambazo Mungu alimpa Daudi. Daudi akatii na akawa mfalme ambaye alikuwa anaeleweka. Sasa Prince anasema, mimi nitampa Mungu kitu gani? Amenifanyia yote haya. Prince alisoma katika shule ya sekondari ya Tengeru Boys. Baadaye akafuata mafunzo sekondari nafikiri Ilboru.
Lakini akateuliwa na shirika baada ya ile formation process, akaenda Ufaransa kusoma, na sasa kulingana na fununu ya mmojawapo wa viongozi wa shirika, ni mmojawapo wa wanafunzi bora katika darasa lake. Tumpe nini Mungu? Ndiyo maana Prince anasema, mimi ni nani na nyumba yangu ni nini? Mungu kaniinua ukanileta hata hapa. Sasa utamfanyia nini Mungu? Mungu kama alivyomwambia Daudi, huwezi kunijengea nyumba ya mierezi. Papa Leo wa 14 katika misa yake ya kwanza ya upadirisho aliwaambia wale mapadre wapya, na Prince bado ni padre mpya, aliwaambia mumpende Mungu na muwapende watu kwa ukarimu. Mumpende Mungu na muwapende watu kwa ukarimu. Aliwapa amri kuu ya upendo, amri mpya ya upendo. Hakuna zaidi ya hapo ambayo unaweza ukampa Mungu zaidi ya kumpenda kuliko chochote na kuwapenda watu wengine. Daraja hili ni daraja la upendo. Prince, Mungu amekuteua kati ya watu uweze kumshuhudia kwa upendo wako katika watu. Prince, umekuwa padre, mtawa na misionari katika dunia ambayo imekuwa na janga la upungufu ya hofu ya Mungu, upungufu wa upendo. Dunia inayokuzunguka ina upungufu huo, na badala yake tunashuhudia ukatili duniani, kisasi na vita, mauaji na utekaji, na mifungo vya watu magerezani. Hii ni ishara ya upungufu mkubwa wa upendo huo ambao Baba Mtakatifu aliwaambia wale mapadri wapya. Naamini kwamba wewe sio kipofu, unaona. Wewe sio kiziwi, unasikia. Unaalikwa sasa kuwapa watu matumaini katika hali hii. Mungu amekuleta mpaka hapa. Ni vizuri kujiuliza wewe mwenyewe, anakuleta mpaka hapa ili ufanye nini kwa watu ambao wanahitaji matumaini? Kazi maalum Mungu anayokutendea haina msaidizi, ni wewe peke yako, kwa sababu wito huu uliitikia mwenyewe. Tutaondoka leo baada ya ibada hii na shamra shamra hizi, wote tutaondoka, tutakuacha peke yako, au utaenda mwenyewe katika utume peke yako, ukiwa unaitazama dunia ambayo imemegeka, ukiwa unatazama watu ambao wanakosa matumaini, utahubiri nini ili kuwapa hawa watu matumaini? Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 2000 kule Asizi, akiwa na madhehebu mbalimbali ya dini na dini nyingi, aliangalia ulimwengu huu ambao umechanganyikiwa, ulimwengu unaokosa haki, ulimwengu unaokosa amani. Akasema hatuwezi kuwa na amani bila kuwa na haki. Hatuwezi kuwa na haki bila kuwa na msamaha. Msamaha ndiyo ngao ya amani kwa sasa. Kama sitawachosha wale ambao wamesoma zamani kidogo, kulikuwa na vitabu vya Shakespeare, na mtu mwandishi wa vitabu vya literature alikuwa anaitwa Shakespeare. Sasa yeye kwa ajili ya kueleza jinsi ambavyo haki iwe, akaletwa mtu kwa hakimu aliyeiba nyama nusu kilo. Sasa huyu mtu akadaiwa nyama nusu kilo, akawa hana.
Sasa ili kuwa na haki lazima nyama nusu kilo ulioiba irudishwe. Sasa hana nyama nusu kilo. Kwa hiyo hakimu akaamuru akatwe nyama nusu kilo katika sehemu laini ya mwili wake, huyu mtu alipwe nyama yake nusu kilo ili kuwe na haki. Tumsifu Yesu Kristo. Haki bila msamaha mwingine. Kwa hiyo Padre Prince, wewe utakuwa ni padre wa kuhubiri msamaha na toba wa kisiasa, mkwamo wa kifamilia, mkwamo wa kiimani. Ulimwengu unahitaji kupona, watu wanahitaji matumaini, familia zinahitaji kutulia, dunia inahitaji furaha tena. Bila kutangaza haya matangazo ya Kristo, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo, utume wetu utakuwa na upungufu na dunia yetu haitapata amani, isipokuwa amani hiyo itacheleweshwa. Jino kwa jino, watu wote mtakuwa vibogoyo. Jicho kwa jicho, tutabaki wote vipofu. Bila msamaha, injili ya kweli itakuwa na upungufu. Watu wote wanahitaji kusamehewa. Mwizi anahitaji kusamehewa, muuaji anahitaji kusamehewa, anahitaji kutubu. Tujiunge pamoja katika utume huu wa amani, utume huu wa toba, utume huu wa Kristo, pamoja na Padre Prince pale pale ulipo, tuhubiri msamaha na toba ili tupate amani duniani. Mtakatifu Francisco wa Asizi aliwaambia ndugu zake, hubirini sana kwa moto, hubirini na pale inapobidi mtumie maneno. Dunia hii inahitaji ushuhuda. Watu wameshachoka na maneno mengi, na mimi najitahidi hapa yapungue, lakini inapobidi tunatumia maneno, na leo imebidi tunatumia maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Mafundisho yetu kama alivyosema Cardinal Newman ni moyo kwa moyo. Moyo unazungumza na moyo mwingine kwa ajili ya mabadiliko. Moyo unazungumza na moyo mwingine kwa ajili ya mabadiliko. Padre Prince uliniambia unachagua ibada hii ya misa kwa heshima ya Bikira Maria. Nami baada ya mazungumzo haya pamoja nawe niligundua kwamba somo ambalo tumesoma la Injili ndilo linalofiti yale matamanio ya roho yako. Pale msalabani Yesu alivyokuwa anakaribia kukata roho, kulikuwa na watu wachache sana ambao walifika naye, ambao walithubutu kukaa naye mpaka mwisho. Wametajwa kwa majina, isipokuwa alipomuona mama yake alihamaki, akamwambia, mama, huyu ndiye mwanao. Na akamwambia yule mfuasi mwingine ambaye hakutajwa jina, akamwambia huyu ndiye mama yako. Prince, umegundua mama yako. Na tangu siku ile alimchukua nyumbani kwake akakaa naye. Bikira Maria awe nyumbani kwako kila wakati, kwa picha au kwa rozari, kwa matamko au kwa salamu Maria, ili mama huyu akuongoze kama alivyoelekeza wale wafuasi wa Yesu jambo la kufanya kwa ajili ya mtoto wake. Ni watu wangapi ambao wanajua yule mfuasi ambaye hana jina alikuwa ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani anayejua jina la huyu mfuasi ambaye hajulikani jina, lakini alikuwa karibu na msalaba wa Yesu? Hata kule kwa kula karamu alikuwa karibu na Yesu. Ni nani anamjua?
Prince, umechukua jina la huyu mfuasi. Yeye alikaa na Yesu kwa tabu na raha, alikaa na Yesu kwa joto na baridi, alikaa na Yesu kwa vitisho, hakukimbia. Hata Petro ambaye alikuwa papa wa kwanza hakuonekana hapa juu. Wewe unaalikwa kuwa karibu na Yesu ili watu wapate matumaini. Kama kiongozi asipokuwa karibu na anayeteseka, watu wengine watakimbia. Lazima kufa muhanga kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu anasema huyu ndiye mama yako, na anamwambia mama yake kwamba Prince yuko hapa, ndiye mwanao. Na sisi wengine wote waamini, kila mtu kwa nafasi yake achukue jina hilo la huyu mfuasi ambaye alikuwa karibu na Yesu. Padre Pio alipokuwa anaadhimisha Ekaristi Takatifu, alikuwa akiinua Ekaristi wakati wa matoleo, anajikaza, anatazama kwa hofu, anatazama, watu wanamshangaa, Padre Pio ana shida gani? Wengine wakasema anaigiza, lakini kwa heshima kubwa, kwa hofu ya Mungu, alikuwa anachukua fumbo la Ekaristi Takatifu kama fumbo takatifu ambalo halihitaji mzaha. Padre Prince, leo unaadhimisha Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Unaona ulivyojiandaa, unaona unavyokuwa unataka Yesu aonekane katika sakramenti hii. Hili libaki mpaka mwisho wa maisha yako. Tunaalikwa na wewe unaalikwa kukita maisha yako katika Kristo, au kuweka nanga maisha yako katika Kristo. Na tusipotia nanga katika Kristo kwa sala zetu, maisha yetu yatayumba. Nanga inatumika baharini, nashikiliwa meli isije ikaondoka ikarudi baharini yenyewe. Inayumba lakini haizami. Nasi tunaalikwa katika dunia hii yenye mawimbi, Prince, tujishike na Kristo. Tukiumba tusianguke, tukiumba tusizame, tukiumba tusirudi baharini. Dunia hii ina mkwamo wa kidini katika familia zetu. Utahubiri nini kwa familia ambayo baba ni Mkatoliki, mama ni Mluteri, dada ni Pentekoste, kaka mkubwa ni Mlokole, yule mwingine haendi kanisani kabisa, na yule wa mwisho ni Muislamu? Utahubiri nini kwa familia hizi kuleta umoja? Prince, una kazi kubwa ya uchungaji. Tena kule Ufaransa unaalikwa kupeleka Mungu anayeonekana. Tupate miito ya wazungu kwa sababu ya ushuhuda wa maisha yako ya kipadre. Tupate wazungu wengi ambao wanasema hakuna miito kwa sababu wamekosa labda ushuhuda wa kutosha. Tumwombe Mungu ili shamba lake lipate mapadre pia kama wewe. Mtoto mmoja alimuuliza paroko wake, hivi padri, baada ya maungamo, hivi padri, paroko wako wewe nani? Anamuuliza paroko, hivi padri, paroko wako wewe nani? Padri akamwangalia. Hilo swali si rahisi kujibu. Kwa kuangalia kwa urahisi rahisi unaweza ukatoa jibu la rahisi, lakini swali gumu. Kumbe padri anahitaji paroko wake. Padre Prince, kila padre ni paroko wako. Mapadre, kila padre mwenzako ni paroko wako. Tunahitaji kupendana. Mapadre tunahitaji kushikana, kwa sababu paroko anamwelekeza paroko mwenzake, awe mrefu awe mfupi, awe mdogo awe mkubwa, awe paroko kamili awe msaidizi. Kila paroko anatakiwa kumwelekeza paroko mwingine, ili tujenge kanisa la maparoko wanaoelewana, wanaoshikana. Tunahitaji kuwa na furaha ya upadre huu. Tunahitaji kutia nanga ya machozi katika Kristo tukiwa pamoja kama mapadre wanaopendana. Sasa Prince, paroko wako ni nani? Na mapadre tujiulize, paroko wangu ni nani? Padre Prince, katika maisha yako yote usisahau kukumbuka kuwapenda na kuwaheshimu mapadre wenzako bila ubaguzi. Usikubali kamwe kuwa chawa dhidi ya padre mwenzako, ama kwa cheo ama kwa fedha au kwa wivu. Kila padre ni paroko wako, awe mdogo au mkubwa. Tupendane na tulindane. Kristo, Kristo. Wakristo wenzangu ambao mnaitikia tumaini letu, tuwape mapadre matumaini. Wakati mwingine tunafikiri mapadre hawachoki, mapadre hawapumziki, mapadre hawakosi nafasi. Tunawaendesha kama pikipiki, tunawapa presha. Wakiugua tunasema chukua, leta mwingine. Wakizeeka wanasema kababu kamezeeka. Wakristo mtupende, Wakristo mtusaidie, Wakristo mtupe moyo. Kristo. Sasa tunamuita Prince baba. Wazazi wake watamuita baba, walimu wake watamuita baba. Huyu ni baba wa matumaini. Atachoka, tumuelewe. Atakosa nafasi, tumuelewe. Baba Prince, hata padri huwa anachoka, na ukifanya uchoki utachakaa. Ukipumzika, pumzika kama sungura. Sikio moja liwe mbele, sikio moja lilale, jicho moja lione, jicho moja lisinzie. Usiwaambie watu padre amelala. Padre halali, anasinzia tu. Tumsifu Yesu Kristo. Padre Prince, kumbuka kuwaombea watu daima. Hata kama hawaja kuomba uwaombee, waombee tu, kwa sababu sala za Mungu, sala zetu Mungu anazipokea. Waombee vijana. Tunao vijana ambao utaenda kuwahubiria, vijana ambao wamekosa matumaini, vijana ambao wengi wao au wengine bangi ndiyo tumaini lao, dawa za kulevya ndiyo tumaini lao. Jamii imeweka aina nyingi za pombe kali ili wapate matumaini katika pombe kali. Hawa ni watu ambao utawahubiria. Hakuna vijana wavivu, kuna vijana waliokata tamaa. Hakuna vijana wabaya, wako vijana waliokata tamaa. Tuombe jamii na kanisa na dunia nzima, tutafute namna ya kuwasaidia vijana wasikate tamaa, tuwape matumaini. Mwaka huu tunatembea katika hija ambayo inatuletea matumaini. Padre Prince, wape vijana matumaini. Usisahau kamwe kuwaombea wazazi wako. Padre Prince, ulichagua hiyo theme kwamba mimi ni nani na familia yangu au na jamaa yangu ni nani, mpaka Mungu aninue hata hapa. Unyenyekevu wa Bikira Maria uwe pamoja nawe. Ukumbuke daima kuwa upendo ndiyo lugha ambayo hata viziwi wanaielewa. Tumsifu Yesu Kristo.